Mkuu wa Mkoa wa Kagera Albert Chalamila ametembelea taasisi ya utafiti wa kilimo Maruku iliyopo wilayani Bukoba, na hapa anatoa darasa kwa watumishi juu ya wanaolaumu mitaala katika kufanikiwa kimaisha pamoja na kujiinua kiuchumi.
Kama taasisi na mkoa tumejipanga kutumia fursa ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya Wizara ya Kilimo, ambayo inalenga kukabiliana sasa na tunasema muhamo wa ruwaza kuhusu mtazamo wa ajira. Mara ya kwanza tunaweza tukasema mwajiri mkuu anakuwa ni serikali, lakini mtazamo ambao serikali inakuja nao, mwajiri mkuu anakuwa ni ardhi. Jambo la tatu ambalo pia limetusababishia sisi kuja hapa zaidi ni kuja kuwaeleza ndugu zangu wa taasisi hii ya Maruku, wenzetu wa TACRI, wenzetu wa TARI, wenzetu wa MATI, kuwaambia kwamba mkoa wetu huu kwa sasa ndio mkoa kitakwimu ambao ni wa mwisho kwenye masuala ya umasikini kuliko mkoa mwingine wowote Tanzania. Na kwa mantiki hiyo ndio mkoa ambao unategemea kilimo katika shughuli zake nyingi. Na kwa mantiki hiyo taasisi hizi ambazo zimetajwa zote tatu, nyinyi ndio pia ni taasisi muhimu mno katika kusaidia mkoa kuondokana na hii dhana ya umwisho. Ni mwisho tunaangalia katika GDP, lakini mwisho tunaangalia katika uholela hata wa kilimo tunachokifanya. Tuna mambegu mengi yametapakaa huko ambayo hayawezi kuwa na tija kubwa. Vijana leo hii wengi mnamaliza kilimo, lakini natoka na concept ya moja kwa moja kwamba nataka niajiriwe na serikali. Na wazazi nao wanaingia kwenye mkumbo kwamba kijana wangu hana ajira huu mwaka wa 6, na mmemfundisha mambo ya kilimo hapa kwetu Maruku. Maanake ni kwamba taasisi yetu ina mchango gani katika kuendelea kubadilisha mtazamo hapo ka stereotype walikonako watu kwamba kilimo ni adhabu, kilimo si biashara, ili twende kwenye hiki kinachoitwa kilimo biashara ambacho serikali yetu imekwishaanza kuwekeza. Sasa leo hii kama mtu ambaye hajasoma kabisa shule anayakabili maisha vizuri, ameisha darasa la 7 anayakabili maisha vizuri, huyu wa chuo kikuu anashindwa kuyakabili maisha vizuri. Halafu mwisho tunakuja kusema mitaala sio mizuri katika kumwandaa mwanafunzi. Very good. Kama mtaala sio mzuri, huyu wa darasa la 7 alipitia mtaala gani akawa tajiri? Kwa sababu kuna vitu vingine unapokuta msomi naye anasimama anang'ang'ania kuhusu mtaala ndio kinachoweza kumngamua mwanafunzi. Tunajiuliza kama mtu yuko darasa la 7, darasa la 4, darasa la 7 ameweza kuwa na hardware yake, anachonga mavyuma, amejikwamua vizuri kimaisha, huyu alipitia mtaala upi uliomwandaa kuwa pale alipo? Halafu kama huyu mtu aliyepita kwenye mtaala wa chuo kikuu anahisi haujamwandaa, forget about mtaala wa chuo kikuu, reverse back darasa la 7 ili muwe at the same level na yule ambaye amekwisha kimaisha, tuseme mtaala ulikuwa na matatizo. Kwa hiyo inawezekana tunazungumzia mtaala wa brain na sio mtaala kama andiko. Inawezekana tunazungumzia mtaala kama brain na sio mtaala kama andiko. Inakwenda hivyo hivyo kwa sababu wanadamu kulalamika ni kawaida. Leo hii mnakuta kwenye Mei Mosi, rais anapotaka kuanza kuzungumza jambo, watu wote wasikilize kuhusu anachotaka ku address rais. Kikubwa tunakwenda kusikiliza anapandisha nini kuhusu mshahara. Sasa mwisho wa siku unakuwa mtumwa, kwa sababu katika hali ya kawaida huo mshahara unaopata by logic kabisa, wewe uliajiriwa by logic kabisa, ule mshahara wako ni kusustain maisha yako ambayo muda mwingi upo kazini, kwamba angalau upate pakula, angalau upate pakulala, angalau upate pakunulia umeme, angalau upate. Kwa hiyo mshahara wako unapaswa kwa mujibu wa taratibu kuishia hapo.
Si kama mnaelewa? Lakini kwa sababu mwanadamu unajiongeza katika mahitaji yako, kwamba mimi mshahara naopata unaweza ukaenda kusomesha mtoto wa binamu yangu, mshahara wangu naopata naweza nikaenda kujenga nyumba mahali fulani. Hapo ndipo mnapoanza kuona mkwamo. Sasa malalamiko yanaanza kuja kwamba mshahara wako haunitoshi, sio kwa sababu haujakutosha, ni kwa sababu wewe umeuongezea mahitaji na ambayo inene hauwezi kutosha. Sijui kama tunaelewa ndugu zangu watumishi mliopo hapa kidogo. Sasa mwisho wa siku unakuta siku ile ile mshahara unapopandishwa, kesho umekushafika benki ya NMB, naomba top up. Unadaiwa milioni 25, una top up wanakupatia milioni 29, unabaki na milioni 4. Alafu nasema tunahangaika bwana, tunapambana mjini kwa kubaki na milioni 4 kwenye milioni 25, 29. Sasa jiulizeni vizuri, mtaala uliosababisha haya kwa mtumishi uko wapi? Na mtaala ambao unakuwa mtumishi unatoka kwenda kukopa pesa kwa mtu wa darasa la 7, ule mtaala aliotumia yule, kwa nini na wewe usiuadapt kama issue ni mtaala? Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tunarithishana malalamiko badala ya kurithishana majawabu ya namna gani tuna solve issues.